Hakika ni mechi ambayo itakuwa ushindani mkali. Maana umeniambia mchezo utakuwaje? Utakuwa ni ushindani mkali, hususan masuala ya mbinu, lakini pia kubwa zaidi juu ya hamasa iliyomo miongoni mwa wachezaji watakaopata nafasi ya kucheza. Kwa sababu kadhaa. Moja, mechi iliyopita, mchezo uliokuwa ushindani mkali, Wydad walishinda bao 1-0, lakini ilifungwa katika dakika ya 90 plus 5, yani ongeza dakika 5 za nyongeza jioni, kwa makosa madogo ya wachezaji wa Simba ambao bila shaka baadhi yao waliamini kana kwamba mechi imeshaisha bila bila, lakini foul iliyotokea ilipaswa wawe wengi katika eneo lao la lango ili kuzuia uwezekano wa kuruhusu mpira kupigwa kuelekea langoni mwao, lakini hata hivyo baadhi yao wakafanya makosa kwa kutokwenda langoni kuzuia. Matokeo yake wakawa bado wanasubiri mpira katika maeneo ambayo pengine walitarajia wafanye mashambulizi ya kushtukiza, lakini kwa dakika zile lilikuwa ni kosa kubwa, kwa sababu matokeo yake wachezaji wa Wydad kwa idadi wakawa wengi, pengine kuendana na idadi ya wachezaji waliokuwepo katika eneo la ulinzi la Simba ama zaidi, wao walikuwa wengi. Matokeo yake Zakaria Draoui akafunga bao katika dakika ya 90 jumlisha 5 akiwa ameupata mpira, kiashiria kwamba Simba walifanya makosa kwa kutorudi kwa usahihi, kwa sababu aliutuliza akausogeza mbele vizuri, akapiga shuti kulenga lango likamshinda golikipa Ayub Lakred. Ni kwa sababu alikuwa huru bila hata kusukwasukwa, ni kwa sababu tu walikuwa wengi. Sasa kwa maana nyingine, ingekuwa sio tukio hilo, mechi ilikuwa almost even, ilikuwa kama sawa hivi, ingawa Wydad walimiliki mpira kwa asilimia 55, Simba walibaki na 45, lakini mashuti kwa ujumla wake Simba walipiga mashuti mengi 14 dhidi ya 13 ya Wydad. Lakini jambo la pili ni mabadiliko ya kocha. Hivi karibuni uongozi wa Wydad Casablanca uliachana na kocha aliyekuwa akiongoza Simba katika mechi iliyopita. I mean, alikuwa akiongoza Wydad katika mechi iliyopita waliocheza dhidi ya Simba kule kwenye mji wa Marrakesh nchini Morocco kwao. Kivipi? Kocha huyu Adil Ramzi alifutwa kazi na badala yake hivi sasa hii timu inaongozwa na kocha wa muda anaitwa Faouzi Benzarti, kocha raia wa Tunisia ambaye kwa Wydad anarudi tena, hii ni mara ya 4 akiwa kama interim coach kabla hajamalizana kabisa, maana yeye ndo amekuwa akitajwa kama ndo atakuwa interim coach, kocha wa muda katika kipindi hiki kabla ya kuwa rasmi. Ikumbukwe alishawahi kuifundisha Wydad hata msimu wa 2021 yeye aliwahi kuifundisha Wydad. Lakini Adil Ramzi anaondoka wakati ameiongoza timu katika mechi 20 akiwa ameshinda 12, amepigwa mechi 6, halafu ametoa sare mechi 2. Kwa lugha nyingine, vipigo vilikuwa asilimia 30 ndio vilivyomponza. Mafanikio yalikuwa asilimia 70 ambayo ni ile sare na ushindi wa mechi 12. Unaweza ukaona timu aina ya Wydad haitaki mchezo mchezo, kwa sababu kama unavyoona performance ya asilimia 70 kulinganisha na vipigo, yani sare na ushindi asilimia 70, vipigo asilimia 30, imetosha kabisa kumwachisha kazi mwalimu Ramzi. Sasa haya ni mazingira ambayo yanaweza kusababisha mechi iwe na ushindani sana, kwa sababu wachezaji watakaopata nafasi ya kucheza, kama kawaida, kukiwa na mabadiliko katika benchi la ufundi katika klabu nyingi za soka duniani, wachezaji hujituma vya ziada. Lengo ni nini? Kumshawishi mwalimu aliyepo ambaye kama ameshikiza kwa muda au hata kama ndo tayari ameshapewa nafasi ya kudumu, kumshawishi kwamba sisi uliotupa nafasi, mimi ulionipa nafasi, ndo nastahili kucheza katika nafasi hii katika mipango yako yote. Ndio, hata wale ambao hukaa benchi wakipata nafasi ya kucheza katika mechi kama hii hujituma vya ziada. Lakini sababu nyingine ambayo ndio kubwa ni kutokana na hali ya timu zote kwenye msimamo wa kundi lao. Ndio, kundi B mpaka sasa linaongozwa na ASEC Mimosas wakiwa na pointi 7, tofauti ya mabao tunasema GD chanya 3. Wanaofuatia ni Jwaneng Galaxy ya kule nchini Botswana, yenyewe ina pointi 4, tofauti ya mabao hasi 1. Halafu inafuatia Wydad Casablanca, yenyewe ina pointi 3, tofauti ya mabao hasi 1. Halafu Simba iko mkiani ambao ndio wenyeji katika mechi hii, wana pointi 2, tofauti ya mabao hasi 1. Kwa hiyo unaweza ukaona timu pekee iliyokuwa katika nafasi ambayo kidogo inajipa matumaini ya kusonga mbele kwa hatua inayofuata ya robo finali ni ASEC Mimosas, kwa sababu ina pointi 7. Ikishinda tu mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy tayari itakuwa imejihakikishia nafasi mojawapo kati ya mbili za kufuzu kwa hatua ya robo finali ya michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kazi ipo kwa hizi timu nyingine tatu, Jwaneng, Wydad na Simba, lakini kazi kubwa zaidi ipo kwa Simba dhidi ya Wydad. Ndiyo maana mwalimu Abdelhak Benchikha alishasema kuelekea mechi hii kwamba hii kwao ni kama fainali. Ndiyo, kwa sababu matokeo yote yale yataashiria, yatatoa mwangaza wa namna gani mwelekeo wa Simba utakuwa katika michuano hii ya ligi ya mabingwa hatua ya makundi.
Wakishinda watafikisha pointi 5 na kujiweka katika mazingira mazuri, huku Wydad ikibadilisha nayo nafasi kwa kwenda mkiani. Hii ni mazingira mengine ya kufanya mechi iwe na ushindani mkali. Lakini kingine, mfumo uliotumika katika kucheza kwenye mechi yao iliyopita ambayo Simba walilala kwa bao 1-0 katika mazingira yanatoka kuelezea. Kocha Abdelhak Benchikha alipanga katika kikosi chake kwenye mechi iliyopita. Baada ya golikipa ni 4, kwa maana walinzi wa 4, viungo wa 4 na washambuliaji wawili. Ni mfumo mama huu wa mchezo wa soka 4-4-2, ndivyo alivyopanga mwalimu Abdelhak Benchikha, akihakikisha kwamba ni mfumo ambao utamhakikishia kushambulia kwa idadi kubwa wachezaji, kuzuia kwa idadi kubwa, kwa maana kwamba anaposhambulia mbali na hawa mawinga ambao watakuwa wanakwenda kule, lakini mabeki wake kwa maana Kapombe alianza na Shabalala wanakuwa wanapanda kwenda kuongeza mapana ya uwanja. Kwa hiyo hawa mawinga wanaenda kuingia ndani kwa kama supportive strikers, wanakuwa wameongeza idadi kwenye hizi half space. Alafu kama mpira umetoka kushoto kwenye kushambulia, maana Shabalala anakuwa ameenda kuongeza kule, Kapombe anaishia somewhere, hawezi kumaliza kwa sababu upande mwingine ndio una mpira, lakini hawa wanakuwa wameenda na hawa pia wanakuwa wamekaribia kwenye eneo la kushambulia la juu. Unaona anakuwa wanaenda kwa idadi kubwa, wanao fursa kwenda kwa idadi kubwa kwa kutumia mfumo wa 4-2-3-1. Wanaposhambuliwa wanarudi katika shepu yao. Yes, kila mmoja anarudi namna hii, alafu hawa viungo wanarudi nao pia, kila mmoja kwenye nafasi yake kulingana na mwelekeo ambapo mpira upo, kwa sababu wana move as a unit, kama kikundi na sio mmoja mmoja. Kama mpira upo upande wa kulia wanaenda upande wa kulia, kama kushoto upande wa kushoto, yote katika kuhakikisha lango lao linakuwa salama, lakini wakati huo huo wanakuwa wanakwenda kushambulia kwa idadi kubwa ili kujiongea mazingira ya kufunga bao. Lakini Wydad ikiwa na mwalimu Adel Ramsey katika siku hiyo, wao walipanga kwa mfumo wa 4-3-3. Kivipi? Kwenye Simba, kwa kukumbushia tu, golikipa alikuwa Ayub Lakred ambaye nataraji kama hakutakuwa na mabadiliko ya tofauti ya kiafya na kadhalika, basi huenda akaanza katika mechi hii. Ni kwa sababu gani? Mechi iliyopita dhidi ya Wydad hii alicheza vizuri sana Lakred, na kwa ndiye mchezaji aliyeng'ara zaidi kwenye kikosi cha Simba, kwa sababu ikumbukwe walipigiwa mashuti 6 ya kulenga lango, akaruhusu bao moja ambalo lilitokana na mazingira kutoka kuelezea. Lakini kati ya save 5 alizocheza ni pamoja na mpira uliopigwa shuti la penalty na Yahya Jabrane. Lakini baada ya Lakred, beki kulia alianza Shomari Kapombe, kushoto alikuwa Mohamed Hussein Shabalala. Katikati walikuwepo mapacha wawili wa hivi karibuni waliozoeana katika kucheza. Nazungumzia Enoch Inonga Baka pamoja na Che Malone Fondoh. Halafu katika eneo la viungo walikuwepo Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Kanuti, huku pembeni akiwepo Kibu Dennis Prosper, lakini upande mwingine alikuwepo Leandre Onana Esomba. Halafu washambuliaji wawili hapa mbele walikuwa Jean Baleke pamoja na Saido Ntibazonkiza. Wao Wydad golikipa alikuwepo Yusuf El Muti na mambili alikuwepo Brahim. Lakini beki tatu huko alikuwepo kaka mkubwa Yahya Jabrane. Halafu mabeki wawili wa katikati wakati alikuwepo Amin Abu Fath pamoja na Jamar Harkas. Kwenye viungo watatu katikati alikuwepo Yahya Jabrane namba 5 mgongoni, kule kulia alikuwepo kushoto alikuwepo Elhuni katika wale viungo watatu, alafu kulia nambari 17 alikuwepo Zakaria Drawi ambaye katika mechi alirudi katika nafasi yake ambayo hucheza kama miongoni mwa viungo, tofauti na mechi za kabla hapo ambapo alikuwa akicheza kwenye nafasi hii ya Brahim ama Ayub El Amlud. Lakini washambuliaji watatu kule mbele walikuwa na nane. Last team alikuwepo kulia huku, anafahamika yeye mgongoni huwa namba 19. Kushoto alikuwepo Sofiane Buhra. Huyu alikuwa man of the match katika mechi hii. Alifanya mabalaa sana, akawa na score nyingi za zaidi ya 8, 8.5, akawa man of the match. Ndio mchezaji bora wa mechi, ingawa si yeye aliyefunga bao. Bao lilifungwa na Zakaria Drawi. Halafu center forward alianza Buli Junior Sambo, mchezaji wa kimataifa kutoka Senegal, ambaye baadaye alikuja kubadilishwa akaingia El Bahri Shakri. Sasa katika kucheza kwao nini kilichotokea? Wydad walimiliki mpira kwa asilimia 55, Simba 45. Lakini pass, Wydad walipiga pasi 286, Simba walipiga pasi 214. Lakini pamoja na haya, kwenye mashuti Simba kwa mpangilio unaotoka kueleza walipiga mashuti 14 kuelekea kwa attempts, majaribio kutaka kufunga, wakati Wydad walipiga mashuti 13. Lakini katika mashuti yao 14 Simba 10 Waliyapiga wakiwa katika eneo la 18 la Wydad. Pamoja na kupiga mashuti 10 wakiwa katika eneo hilo, mashuti yaliyolenga lango yalikuwa mawili tu. Mwisho wake bao ikawa 0. Wao Wydad mashuti 13 waliopiga, 11 waliyapiga katika eneo la 18 la lango la Simba. Na katika mashuti yao 11, 6 yakalenga lango, mwisho wa siku wakapata hilo bao moja. Katika walizokosa ni pamoja na penalti. Kwa hiyo unaweza ukaona mechi hii itakuwa na ushindani mkubwa, kwa sababu sioni tofauti za kimbinu ambazo mwalimu Benchikha atafanya, kwa sababu mechi iliyopita mbinu zake zilifanya vizuri sana, isipokuwa alikoteshwa matokeo chanya na kasoro za mchezaji mmoja mmoja, hususan wakati wa kushambulia. Ni kivipi? Kama unavyoona mashuti 10 wakiwa eneo la 18, maana yake timu ilifanikiwa kufikisha mpira mpaka eneo sahihi ili waweze kufunga. Lakini kwenye swala la kufunga sasa linatarajia arts, sanaa ya mchezaji mwenyewe mmoja mmoja. Kama timu, kama mipango ya mwalimu Benchikha inakuwa imefanikiwa, mpira umefika huko. Kwa mfano, Jean Baleke katika siku hii, ambaye yeye ni miongoni mwa washambuliaji wawili, hakuwa katika kiwango chake bora. Ndiyo, kwa sababu alipiga mashuti matatu, yote hakuna hata moja lililolenga lango. Sio tu kufunga au kutoa assist, halijalenga lango. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake yeye kama mshambuliaji kinara akiwa pamoja na Saido Ntibazonkiza hawakuweza kuipa Simba kile kinachostahili. Ndiyo maana hata baada ya mechi mwalimu Abdelhak Benchikha alisema miongoni mwa changamoto zake katika kikosi ni juu ya namna washambuliaji wake wanavyoweza kutumia nafasi wanazozitengeneza. Sasa bila shaka kwenye mechi hii atakuwa amefanyia kazi jambo hilo, maana vinginevyo itakuwa ngumu. Kama timu walicheza vizuri, walijituma sana sana sana, na ushahidi ni juu ya ukweli kwamba Simba katika mechi hii walicheza faulo 20, Wydad walicheza faulo 15. Faulo sio kitu kizuri, lakini ni kiashiria cha namna gani wachezaji walikuwa wakijituma sana. Total commitment ilikuwa nzuri. Ni mambo ambayo unaniuliza swali la pili, Simba wafanyeje ili washinde? Mbali na masuala ya kimbinu, mambo ya tactical na technical, lakini yani mbinu na ufundi, lakini kubwa la kwanza kabisa ni wachezaji kujitoa, haswa kujitoa jumla jumla, ile total commitment kama walivyofanya katika mechi ambayo at least wakirejea kile walichokifanya kule Marrakesh nchini Morocco wakati wakicheza na Wydad, naona kana kwamba hiyo pekee yake itakuwa ni hatua kubwa kuelekea kupata mafanikio. Kitakachobaki ni juu ya wale wote watakao wanapata nafasi za kufunga, basi wazitumie. Kwa mfano Jean Baleke akiweza kuhamisha kile anachokionyesha katika Ligi Kuu Tanzania Bara na kukileta katika mechi hii, Simba watakuwa na uhakika kupata mabao, kwa sababu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara Baleke kabla ya mechi iliyopita waliocheza dhidi ya Kagera Sugar na kushinda mabao 3-0, Jean Baleke alikuwa amecheza mechi 7 kati ya 8 ambazo timu yake imecheza, lakini katika hizo mechi 7 alikuwa Jean Baleke amepiga mashuti 12, 10 yamelenga lango, 7 kamba na ana assist. Yani katika kucheza kwake huko mechi hizo 7 tu akawa amezalisha mabao 8, 7 aliyofunga, 1 ikiwa ni assist. Lakini pia hata akihamisha makali aliyoonyesha katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu uliopita, ambapo Simba ilifika hatua robo finali na kutolewa kwa matuta na hawa Wydad Casablanca, Baleke alicheza mechi 7 kati ya 8 kutoka hatua ya makundi mpaka robo finali. Alicheza kwa dakika 457, akapiga mashuti 8, 6 alilenga lango, 4 kamba. Sasa akihamishia makali hayo kwenye mechi hii, hakika Simba wataambulia kile ambacho Watanzania wanakitarajia, wana wekundu wa Msimbazi wanakitarajia, kwa maana kwamba kushinda, kwa sababu muhimu kuliko yote katika mechi hii ni kupata pointi 3. Pointi 3 zinapatikanaje? Moja, kama nilivyosema, ni kujituma, kujituma na kujituma. Lakini pili ni kwa wachezaji wote wanaofika karibu na lango la Wydad, basi wawe na utulivu, wapige kwa usahihi, walau walenge lango. Mwisho wa siku kama golikipa Yusuf El Muti ataokoa, basi hapo tutamsifu huyo kipa wa Wydad. Lakini walau wapige kulenga lango, kupiga mashuti 14, 10 wakiyapiga katika eneo la 18, halafu mawili tu analenga lango. Si shooting accuracy nzuri, si umakini mzuri katika kulenga shabaha. Wakifanyia kazi hilo anaweza kupata chochote. Cha pili, huwezi kushinda kama hutazuia madhara yanayoletwa na mpinzani. Ndio, vinginevyo unafunga bao moja, anakufunga mabao matatu. Sasa inafahamika Wydad njia yao namba moja ya kupachika mabao ni pamoja na kupiga mipira mirefu kwenda kwa mshambuliaji wa kinara mmoja katika mfumo wao wa 4-3-3, huyu wa katikati huyu. Na hapa tunazungumzia Buli Junior Sambu, Msenegali, urefu wake ni futi 6 plus. Sasa wanachokifanya, kama si yeye anaanza El Bahri Shakri ambaye yeye urefu wake ni futi 6 na inchi 3. Huyu ana futi 6 Plus na nchi moja hivi. Sasa akiwa katika hapo katikati, kati ya mabeki wawili wakati hapa tunazungumzia Che Malone Fondoh, Enoch Inonga Baka. Akiwa hapo wanachofanya wao, mtu kama Sufian Bohra au hata viungo wao Zakaria Drawi au hata Elhuni au hata Yahya Jabrane, hata mabeki wao kama Yahya Atia Allah hupiga mipira mirefu kwake. Ndio njia yao namba moja hii ya kutafutia mabao. Wakipiga kwake, wakati huo wengine hawa kama ni winga wa kulia, hapa tunazungumzia Lahtim anakuwa ameingia kwenye half space, halafu hawa akina Yahya Jabrane hawachezi mbali hapo, lakini Drawi naye anakuwa ameenda, lakini wakati huo huo Sufian Bohra anakuwa pale, halafu Yahya Atia Allah anakuwa pengine kama ni mpira uko upande wake huko kushoto, anakuwa yeye ndo alopanda ama ni Shea somewhere, na wengine wote wanakuwa huko. Sasa hii maana yake wanaongeza idadi yao katika eneo lenu, lakini huu mpira unaopigwa juu, lengo haswa sio lazima afunge. Yes, Buli Junior Sambo kwa urefu wake anachofanya anapigana na anagombania ule mpira wa juu na hao mabeki wanamzunguka, halafu ukidondoka hawa wanakuja kupiga shuti kwa second ball, tunasema ndio ufunga mabao kwa mtindo huu. Na hata wakati mwingine wanamwangalia huyu mshambuliaji wao kinara, kama sio yeye Buli Junior Sambo anaweza akawa huyo El Bahri ambaye ni mrefu zaidi, akiwa huku upande wa kulia kwao, kushoto kwa Simba, ikipigwa ndefu yeye anaidondoshia kwa kichwa hapo, wakati wao wengine wameshafika. Ndivyo wanavyofanya. Ama ye mwenyewe akiwa hapo katikati, wanaokuja kuongeza mapana ya uwanja. Hapa tunazungumzia kwa mfano Ayubu El Amludi kama anacheza au Brahim kama anapata tena nafasi, wanapiga hizo cross, anafunga kwa kichwa. Njia nyingine wanayoifanya, kwa mfano hii nyingine, wakishampiga huu mpira ana uwezo akaudondosha, halafu yeye anakimbia nyuma ya mabeki, huu mpira anarudishiwa tena yeye, au anaenda kwenye sideways, anaenda pembeni kwa beki, mpira atakaudondosha kwa kichwa, maana yake anapasiwa yeye, halafu aliende lango apige, au anaenda upande huu, yani baada ya kudondosha mpira hapo anaenda upande huu anapigiwa afunge, au anaenda nyuma ya mabeki. Ndivyo hufanya katika njia moja wapo. Njia ya pili, mipira ya kutenga, kama ambavyo waliathiriwa Simba katika lile bao la dakika 90 jumlisha 5, kwa maana dakika zile za nyongeza, tena nyongeza za nyongeza, maana mwamuzi aliongeza kwa kuongeza tena. Ni kwamba wale jiji wao ni warefu warefu, watasimama hapo. Kwa mfano Jamar Harkas urefu futi 6 pia atakuja hapo, lakini Abu Fath urefu futi 6 atakuja hapo, au ni mabeki wakati. Mpira ukipigwa juu wakati mnagombania nao hawa warefu wenye futi 6 plus, Abu Fath, Jamar Harkas pamoja na Buli Junior Sambo au El Bahri Shakri, mnapogombania mipira hiyo kwa juu, obvious wao kwa sababu ni warefu watataka watumie hiyo advantage. Mtakapowasukasuka wakashindwa kupiga kwa vichwa kufunga, huo mpira utadondoka wakati wao washafika kwa wingi kwenda kutumia huo mpira. Kwa hiyo kwenye mipira ya kutenga hufanya hivyo, kama bao alofunga Zakaria Drawi, uligombaniwa mpira ukaja kudondoka loose ball kwake, akaukokota kidogo, akapiga shuti akiwa huru, wakapata bao. Sasa ili Simba washinde, manake lazima wapambane na mazingira namna hii. Lakini ili washinde pia lazima wajue udhaifu wao. Udhaifu wao uko wapi? Katika maeneo mawili. Moja, huwa mipira ya juu huwa inawasumbua hawa hawa nilotoka kusema kwamba ni mabeki warefu wazuri tu kina Jamar Harkas na Abu Fath, hata akicheza yule Arsene Zola Kiaku, yule mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakicheza hata huko kwingine akicheza Ashraf Dari, ni kwamba huwa wanasumbuka mipira ya crosses. Katika ligi kuu ya Morocco hawa mabwana wamecheza mechi wameshacheza mechi 9. Katika mechi 9 wamefungwa mechi 2, wameshinda 6, wamefungwa 2, sare 1. Hizo mbili walizofungwa, katika mechi walizocheza in short, wamefungwa 2, sare 1. Fungwa 2, sare 1. Sasa nini mechi 9 hizo nilizotoka kuzielezea? Kufungwa kwao, ukitazama mabao, wamefunga mabao 15, wameruhusu mabao 9. Yaani idadi ya mechi imeendana na idadi ya mabao walioruhusu. Maana yake kwa wastani kila mechi wanaruhusu bao moja. Ni kwa nini? Maana yake hapo inaashiria ukuta wao unapenyeka. Wanafungwa mabao mengi kwa mipira hii nilotoka kuelezea ya crosses. Njia nyingine wanafungwa zaidi ni pale mnapofanya pressing, shinikizo huku kwao. Hata wanapokuwa wao mpira wanao katika build up phase, katika ujenzi wa mashambulizi, wanapoanzisha kutoka kwa kipa Elmuti akampasia Jamal Harkas au Abu Fath ili alete kwa kina Yahya Jabrane kwenye progression phase, ili wapeleke kwenye eneo la creativity, Huwa hapa hapa mkija kwa wingi kuwafanyia pressing, huwa wanafanya makosa wenyewe, mnachukua mpira mnaweza kuambulia bao. Ndio mabao hufungwa kwa njia hizo mbili, kuwafanyia shinikizo wakiwa katika eneo lao hata wanapokuwa na mpira. Moja, mbili ni mipira ya juu. Kwa mfano katika ligi kuu ya Morocco walicheza dhidi ya timu ya Nabi, kocha Nasreddine Nabi, kocha zamani wa Yanga, nazungumzia FAR Rabat. Walifungwa mabao 3-1. Mabao yote matatu waliofungwa yalihusisha mipira ya juu ambayo wakati mwingine inapodondoka wanahangaika kuigombania, wanatengeneza foul, wanatengeneza penalti. Yes. Lakini kuna mechi walishinda 3-2 dhidi ya Shabab El Mohammedia katika ligi kuu ya Morocco. Mabao mawili walioruhusu, moja ilitokana na mpira wa cross ambao katika kuokoa wakajichanganya, wakacheza, wakafanya faulo ikawa penalti. Halafu lingine wamefungwa kwa kufanywa pressing, walifanywa shinikizo. Mechi nyingine walishinda 3-1 dhidi ya Zemamra. Bao walilofungwa lilitokana na cross mtambalizo, hata ya chini huwa wakati mwingine wanashindwa kuicheza, hata pale wanapokuwa katika situation wao wengi kuliko nyinyi. Yani inaweza ikawa kwa mfano bao mojawapo ilo dhidi ya Zemamra walikuwa 5v2, yani wao kwa watano, wapinzani wako wachezaji wawili, still bado wakaruhusu kufungwa. Huwa wanafanya makosa sana hayo. Lakini hata mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy waliofungwa 1-0 kule kule kwao, ilikuwa ni mpira ambao wao wanao. Mchezaji Abdellah Haimud akataka kumrudishia kipa wake Elmuti kutoka mbali, yeye akiwa karibu na katikati ya mstari wa uwanja, ni shinikizo kidogo tu akataka kurudisha, ukanaswa na Thaban Vincent Sesinyi kama tunakumbuka vizuri, mgongoni namba 11, akawadhuru kwa bao pekee ambalo lilifanya Jwaneng Galaxy washangaze wengi kwa kushinda dhidi ya Wydad. Sasa ni mazingira hayo hayo ndio ambayo Simba wanapaswa kuyatumia ili kuambulia chochote. Nadhani nimejibu kwa maswali kwa kadri yalivyoulizwa. Nimejitahidi kadri nilivyoweza, kwa maana kwamba juu ya mechi itakuwaje, itakuwa na ushindani mkali kama ilivyotarajiwa, na hususan masuala ya mbinu. Swali ni kwamba je, huyu mwalimu aliyetoa kijiti cha Adil Ramzi, namaanisha Benzata Fauz, je, atapata nini katika mechi hii baada ya kutoa nafasi? Lakini pia je, Simba mwalimu Abdelhak Benchikha ambaye anawajua vizuri sana wa mabwana, ana kitu gani cha ziada kuhakikisha anawadhuru, na hususan kwa kushughulikia tatizo la wachezaji wake kutotumia nafasi pindi wanavyozitengeneza? Hili ni swala la kusubiri, lakini mechi hii kwa Simba, kwa Wydad ni do or die, kwa sababu yeyote atakayepoteza anajiweka katika mazingira magumu sana ya kufuzu kwa hatua robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nakumbuka Simba ni kawaida yao kuvuka hatua hii, kama ni kukwama basi kuanzia robo fainali na sio hatua hii ya makundi. Wydad ndo kabisa, msimu uliopita walicheza fainali ya michuano hii ligi ya mabingwa. Msimu wa nyuma yake sio tu kucheza fainali, walitoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini wanakutana na Benchikha ambaye msimu kabla ya msimu uliopita alikutana nao katika kuwania taji la Super Cup. Abdelhak Benchikha akiongoza RS Berkane alipoitwaa, ambayo ilikuwa ni bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini wakati huo Wydad walikuwa ni mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakakutana kupata bingwa wa Super Cup la CAF, ambao ni utaratibu kukutanisha bingwa ligi ya mabingwa na bingwa kombe la shirikisho. Abdelhak Benchikha aliwakalisha Wydad 2-0. Ana mbinu nyingi za kuwadhuru. Hata mechi hii pia ana mbinu nyingi. Hata mechi iliyopita alofungwa 1-0 alifanya vizuri sana, isipokuwa aliangushwa na kile nilichotoka kukieleza, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja pale mbele kutumbukiza mpira wavuni. Bila shaka mechi hii pia kimbinu Abdelhak Benchikha, Simba as a team watakuwa wazuri. Kitakachotegemea sasa kuleta matokeo ni kina Jabalekewa Mkeje, Captain John Bocco Mkeje, maana hao ndo washambuliaji, ama Shaban Idi Chilunda, ama Moses Phiri Generali na wengineo. Vinginevyo ni matarajio yangu kwamba Simba wanaweza wakapata matokeo chanya na kuwapa furaha wa Tanzania. Ewe ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, hakikisha unaendelea kuunga mkono channel hii kwa kusubscribe, kucomment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhan Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.